Situation, contracts are usually important.
Contracts.
You need to create a good relationship with those guys you've subcontracted. It's very important. Afadhali wewe by the end of the day, afadhali ukae msoto. Of which huwa unajua tu client ashatoa deposit. Kumaanisha hawezi ingia meeting, lazima atarudi.
I think kusubcontract you should be very upfront na client pia ajue like na subcontract, I'm not working alone, I'm working with ABC.
We're living in a world whereby most of us are afraid from moving from freelance to an agency because agency has a lot of logistics.
By the way, kuna time pia nilikuwa najaribu kuangalia venye msee anaweza contribute templates kwenda kwa Canva. But it was a long time, niliachia njiani.
Karibuni tena to Kenyan Design Konversations. Hii ni space ya mad vibes, design arts na zile real talks za kudesign, kudevelop na kulevel up maisha yako in style. Ko hapa kukuchanua while continuously upgrading each other, and also ni place ya kuchallenge our own personal beliefs. I know you know that, right?
What up, what up, conversationalists? This is KDK crew and today we are episode 19.
19.
Yeah, Mose, leo tunaongelea mambo na dou, mambo na pesa pesa. Naambia wewe ndio uko na hiyo content.
Na ile ya Kasongo na nilitaka kuongelea pesa.
Why designers struggle with money or why they should not struggle with money. Sikafungue.
Designers. Si developers.
Lakini usiongelee backend developer.
So you know
Backend wako na do. Unaweza kuaje backend developer na una do?
Unaona system za KRA.
Lakini ni sawa, hiyo ni sawa, hamkupatananga na hiyo article.
Gani?
Nakwambia huwezi kuwa backend developer na una do.
Una do.
Aje?
How?
Sawa.
Ni kama uko kwa forex na una pesa.
Haya, tuongelee designers.
Kama uko forex unaisha affordable housing.
Ni sawa. Na mimi hapa kama designer nimetwanga, mouse inalia, lakini pesa
Wapi walisikia wapi?
Design bado iko na do lakini.
Design.
Asking for a friend.
Ay. Juzi anaitwa nani? Juzi kuna guest alikuja juu ni designer bana. Mwenye hadi ana sponsor politician na yeye ni designer tu. Sasa inamaanisha kuna do.
Kwa sure ni design tu anafanya.
Na si backend developer. Ni sasa inamaanisha ni
Designer.
Ama anafanya vitu design yake.
design tu. Yeah, exactly. But alisema anawakia nini ya majuu.
Design.
Kampuni ya majuu. Sasa inamaanisha iko na do.
Ana sponsor politician.
Yes.
Huyo ni politician mgani anakuwa sponsored?
Ni family member. Sasa yani ako ana fund yani. Sasa inamaanisha iko na do.
Huyo politician ako kwa politics already, like in government?
No.
Ndio anataka kuingia.
Ndio nataka kuingia.
Nataka kuingia kuiba pesa.
So ni mkulima mdogo.
Ni mkulima mdogo.
Hata mimi naweza msponsor.
Hii episode iko sponsored by
Mkulima mkubwa.
Yes. Sasa hii mwaka umeandika quote ya pesa ngapi? Ndio tuone ka designers wako kama pesa iko. Quote yenye ikashtua.
Sasa kwa nini nataka kusema tu?
Eh?
Okay, hii mwaka the biggest quote nimeandika ni ya I think 120K.
120K. Hiyo ilikuwa kufanya nini?
Hmm?
Ilikuwa kufanya nini?
Hiyo ni ya kufanya brand identity na packaging.
Ni basi iko na do. Sasa imagine ni moja. Alafu times times 6.
But
Usimuulize cost of doing business. Kwa hiyo 120 ni labor ama like walikupea hadi wakakwambia enda uprint, kuprint ni 60K.
Packaging ukisema ukiweka 120K alafu useme include printing ya packaging, you have no money because the company that you're working for, it's a very huge company.
So when they go for production, what about like the minimum packs they'll need, I think even any company can supply can print, you can get is almost in a box they can do, I think, a minimum of around 5K pieces.
Yes.
And maybe a piece they'll charge you roughly 10 to 15 bob.
Okay.
But that way depends on the quantity. If it goes to 10,000 pieces, it can go down to around 8 shillings.
They lower the price.
Yeah. So when you quote, mi nikiquote, quote yangu inaenda ni kama hiyo ni service. Mi ni kufanya design, kufanya like, ku make sure by the end of the day when you're finishing, they have print ready, then they have all the usable logo, with the use of logo, whatever. But once I'm done, nikishawapatia print ready packs and whatever, then from there they pick it from there. Me, they pay me my money. It's up to them to decide what they want to do with the soft copies.
Sawa. Lakini sasa upatanangi na ile challenge ya kuna hii challenge juu ya hiyo pesa, unaona venye unafanya hivyo, pata client alikuja hii mwezi, alafu anakuja kureappear after 2 months, na venye mko mmesema project inaisha na miezi 2. No, project of ishe na mwezi moja, lakini wamepeleka kwa miezi 2 ndio narudi sasa. Haipanishangi cost of kwako as a person hiyo cost. Mimi na feeling nikiwa na kazi ya clients sana na ni yeye ana cost most of the time, napatanga na feeling juu niko na hiyo project inazuia hadi other stuff to happen, inakuwa costly sasa.
What do you mean anarudi
Yeah, anarudi.
after 2 months?
Yes, anakuja kazi yake. Si alikupatia deposit akaenda akarudi after 2 months.
Na mliagree 2 months ama?
Hapana, mliagree one, tuseme maybe one week. Yeah.
I think you mostly na depend with your relation with the client. Kama ni client mwenye unamjua, then you have a good relation with the client. Unajua at times you never know what usually happens.
Yes. But now in terms of money, you see, we hadi ulikuwa umebudgetia hiyo pesa, tuseme 120, ukasema hiyo 120 kwa hii wiki, like alafu amekupatia maybe 60. Na sasa anarudi after 2 months.
Lakini sasa unajua by the end of the day it doesn't change anything.
Yes.
Utanipatia half of it, 60.
Yeah.
Then utaingia mitini kumaanisha kazi ita stop. I'm doing nothing from there. When unless ka nilikutumia kazi za kuapprove, then ukiingia mitini, then that's up to you. Ile siku utarudi, that's up to you. Because ukirudi, then you'll have to continue to where we stopped.
Lakini mimi na feel if iko hivyo.
Yeah, definitely is. That's like me, it depends on the relation with the client. Kuna ule client utaambia, "Ah, no, hapana, wewe ulienda ukarudi." So within this period, I think we'll need to charge you some extra. That's why in those situation, contracts are usually important.
Contracts.
Because kazi ya kama umesign contract ya one month, you cannot extend it to 2 months. It won't make sense. It will be a waste of time.
Okay.
Client akienda alikuwa akuja after a week na nyamaze.
Yeah.
Kazi inasimamia hapo hadi arudi.
Yeah, kuna hiyo kazi kusimama, but kwa kichwa yako, as in, I don't know, maybe as in unapata unakuanga na hiyo workload tu mahali unaiwekanga tu bado, of which umesema ni akilipia amelipia hiyo service.
But hiyo nakuelewa, mi hata I've been there before. Hiyo stuff inasinya, especially when kama client ameenda. But this usually huwa inanisinya in a situation whereby client ashanilipa pesa yote. Akirudi after 2 months, I'm feeling like I'm working for free.
Yes.
So that situation hiyo inanisinya, but kama ile yenye alilipa half akaingia mitini, kumaanisha everything stopped, then akarudi, kumaanisha there is also akiendelea kuna some amount of cash atalipa.
Unakula hiyo do alafu unatafuta clients wengine unamngojea arudi.
Asiporudi pia nao ni sawa, si yeye alisha kulipa deposit.
I miss oh, ushaipata client alikulipa kile kitu na hakuirudi? Sijawahi pata.
Ah, ah.
Kuna beshte yangu alipewanga almost tuchwani. Na huyo msee hajaimtafuta hadi wa leo. Hiyo ilikuwa 2023. So ujiuliza huyo msee alidedi ama?
Huyo ni kaa alipass.
Alienda huyo msee si ati alikuwa Kenya, alikuwa ni Mkenya yes, but alikuwa amefly out. Akamwambia I'm going, when I come back we'll kick off, but this hii ndo down payment 250. Chap.
Kaa ndege ilianguka.
Oh, msee hadi wa leo hajaitafuta msee. Na pia huyu chali hataki kung'ang'ana kumtafuta.
Hata mimi siwezi kutafuta.
Alishakula do.
Na alishakakula, so yeah, kuna clients kama hao lakini rare. Very rare. Hata unaweza toa tu do upe msee kwanza, inakuwa ngumu sometimes. Ndio afanye job.
Unless umemwamini. Sasa apart from hiyo, sasa kuna hii ingine ya ndio kuna do ulikuwa umeenda quote project. Na ile umeenda quote project, of which you even need a team. Alafu sasa client anaenda pia anaenda mitini. Na sasa hii team ulikuwa una need ilikuwa like ulikuwa umesema unatulipa hii do by this time. Inaendanga inabidingi there's a time nakumbuka ilifikanga hadi nilitoa pesa yangu kwa mfuko nilipe designer juu eti huyo designer alikuwa amenipeleka mbio. Karibu angekuja kwangu kaa landlord.
Alikuwa ashafanya kazi.
Yeah. Amefanya kazi ni client ameenda MIA na client alikuwa afaa tu alipe. Ai, sasa si hiyo kwenda for that long, by the time anarudi haingefika. Ilibidi nimemjenga ndo ya kwanza.
I think usually when you're working, this is the reason why most of the, I think all the time I rarely subcontract anyone. Especially kama when it comes to these big jobs, I don't usually subcontract. One, I make sure I'm doing it myself. Especially kama client siko sure naye. Another way of dealing with that ni you make sure the first deposit the client pays, those goes to those guys you've subcontracted, just to keep the relation, because the relationship that you have with those guys working for you is very important. Juu ni msee mwenye utamhitaji siku ingine, alafu uanze kumwambia, "Oh, sijui client hajanilipa, oh, sijui nini," it becomes another thing. So you need to create a good relationship with those guys you've subcontracted. It's very important. Afadhali wewe by the end of the day, afadhali ukae msoto, of which huwa unajua tu client ashatoa deposit, kumaanisha hawezi ingia mitini, lazima atarudi. So us wenye subcontract, make sure that even though unapatanga most big company that they have good relation with their workers, huwa wanafanyanga hiyo. Client analipa deposit, they make sure all their subcontractors are well taken care of.
Assorted.
Then for them, they know how they'll deal with the client. Client hata akiingia mitini, wajua client ametoa 50%, haezi sema, "Ah, hiyo pesa acha." Hadi unajua kazi nimefanya, pengine kazi nimefanya pengine tena ma 20%. So client definitely is ingia mitini, so atarudi.
Yeah, mi ishainihappenia. Client alienda MIA na tulikuwa tunafanya kazi na Mose. Akarudi baadaye akalipa late na nilikuwa nimesota nikakula pesa yote. Hadi saa hizi sijamlipa, tuko na beef. Tukitoka hapa tunashikana mashati.
Nitakuwa referee.
Yeah, but to me in experience, honestly it's true. Sometimes I think it's better upate client anatoa do 50% kama ume subcontract ulipe hawa immediately, juu ukiwaambia na word of mouth, definitely something can happen. Client either ata let ama ende mitini ama kuje baadaye when you know we hata mwenyewe pia uko in a situation where it's not bearable, but it's a lesson to learn from. I think kusubcontract, you should be very upfront na client pia ajue like na subcontract, I'm not working alone, I'm working with ABC.
Yeah, but talking about it, you're like I'm working in that team. For the past two projects zenye nimefanya zote nimekuwa nikipresent like we are working as a team, na zimekuwa fiti sana. Unapata hadi time yenye siko na yaihusu mse mwingine, though nime subcontract, anaweza respond. Yes, it really works. Lakini kuna clients wengine watakangi.
Client, okay.
I think subcontracting nategemea tunafanya na nani, because there are those guys who will F you up, and then there are those guys who will take responsibility of every action they do, because huyu ni msee anajua they are providing value. Mi husema tu when you're subcontracting, mi husema hata afadhali subcontracting beshte yako, huyu ni msee mwenye unamjua, rather than kuanza kutafuta like unaweza nitafutie msee mwenye anaweza fanya hii job, because huyu ni msee mwenye hujui like how they work, you don't know their ethics. So I think subcontracting, just find someone you know how they work. It becomes very easy even for you.
Yeah.
Huyu ni msee mwenye hata by the end of the day hawezi kunini, hawezi ku double cross akuje wasije ichukue nini client wako. Huyu ni msee mwenye kaa pengine pande yako mambo imeenda ngumu, anaweza step in akaambia client, "Ah, tumefika hapo hivi, and maybe the second feedback utaipata lini, this day and this day."
Yeah.
So subcontracting is usually tricky. Hiyo vile unasema, some clients who hawataki because they value your work so much that they think if you subcontract to someone else, they'll give you a substandard work, of which in most cases it happens, in some cases it doesn't, because it varies the person you may subcontract.
Is it really nini about value? Okay, is it really about deliverables ama ni about client tu anaona itamcost much than unexpected? Juu if people are working as a team, there are higher chances that deliverables quality itakuwa juu than ikinye umezoea kupata kwa msee. You working as a team, sometime huyu ana bring this to the table, huyu ana bring this to the table, wana combine, wana deliver. So I feel like me kwa clients mostly inakuanga tu costly, wanaona hii itakuwa costly kwao. Na client mwenye hataki work na team ni client hataki grow. I think so. Juu you need to grow, you need to have a team if it's possible, you see.
Yeah.
Na kama yeye ameshinda tu anadili na wewe, huyo ni client mwenye kwa long game yenye umeplan ufai kuwa umemweka kwa nini yako, juu eventually you'll grow, you need a team. And there's one thing I came to learn, of which umesema is true. Hata mimi nilikuwa na hiyo fear ya nikipea huyu msee job ata deliver quality yenye mi ata meet standards zenye mi meet za huyu client. But there's something Chris Do alisema, of which is if you're going to buy a steak in a hotel steakhouse,
Yeah.
they are giving you what your money can buy, but imaanishi that's the best steak they can make.
Yes.
If they want to spend time and make the best steak they can make, they will. But they are giving you what your money pale bei yako inafikia. So you're giving your client the quality they paid for, not what you can do best, like you can sit down and actually deliver 110%.
Yeah.
Yeah. So eventually working with a team is possible, and that's how you grow, that's how you build an agency, that's how you build a company. And
But Musa amesema AI ni one man.
One man one man band.
Jiaminia.
I think when it comes to that, I'm trying. There's actually most I want to write another book that I want to learn from that book.
Eh?
How to move from
Ngoja itranslate kwa Kiswahili.
Unajua unaambia another na hao wengine hujawaambia hiyo ya kwanza ni gani?
Hiyo ya kwanza ni gani?
Umesema you want to write another.
Oh,
What's the first one?
so I think the first book is about pricing, and it has all the details about pricing, how you can go from charging 500 to charging 1,000 or 15K to the same work you're doing today. And it also touches on taxes, how you can be dealing with the types of taxes, the za KRA, how you to deal with KRA, and it has a lot. It has, huh?
Na kama ni mtu wa Uganda.
Come to Uganda, I'm sorry.
Kama ni mtu wa Uganda. KRA huko inaitwa aje? URA.
But it gives the basic information on how to deal with taxes. So you can be in Uganda, you can be in Tanzania, but The key message is how you can deal with the taxes and the government.
Does it talk about digital tax? Najua ulisikia walisema wasee wa madola wamefikiwa.
Na sidhani kama I include hiyo.
Sawa.
Na Kanjo.
Kanjo.
Kanjo niko kuna ofisi tao. So, kilikuwa sema I want to write another book from moving from a freelance to an agency. It will basically touch me so much because currently I want to shift
Freelance mindset.
from a bachelor mindset to a family mindset, which is from a freelance to an agency.
Na pia in realistic in life.
Because I've realized we're living in a world whereby most of us are afraid from moving from freelance to an agency because agency has a lot of logistics. And mtu anajuanga like a client akisikia agency, they expect so much from you because they know it's not just a single person working, it's a team.
It's a team.
So client akikuja akisema like I need a social media strategy, anajua tu like it's not one person dealing with, it's a whole group, and the expectation is so high. So unapatanga most of us are usually afraid of that, ile like na client akiitisha hii na hii na hii na hii siwezi fanya, ama client akuja itisha a whole rebrand. I can do a rebrand, but a rebrand consists of everything: social media strategy, how logo, brand strategy. Rebrand also ina touch kwa nini, kwa inaitwaje, even website. So waja unakuwa na ile fear like siwezi fanya social media strategy, I can do brand strategy and the entire rebrand, but when it comes to website and social media strategy, I can't do. Unapata like a client expects all of this. Wewe uko na ile fear like hauna ile mentality ya naweza tafuta dev akanifanyia website, naweza tafuta Mariga akanifanyia social media strategy.
Sasa ni opposite.
Oh, it's the other way around. Huh?
Hiyo joka yangu hapo.
Mariga ndio wa website.
Oh, Mariga ndio website, alafu social media strategy. So tunapatanga wase most wanakwanga na hiyo fear na that fear of expanding their brain, whereby unapata like I need to look for people. Me actually nakwanga na hiyo fear like I can go in niambie client I can do this and this, then nakuwa na ile fear like client akiitisha website, akiitisha motion graphics, akiitisha social media strategy, what am I going to do?
Yeah.
Rather than me saying okay, I'll work on it, mi nikuja nikae chini, I look for a team, uwe ni aje, kuna animation hapa inahitaji kufanyika, kuna website, kuna hii, so what are your prices? Mi nikae chini, do my then tumie client. Most of us tunakwanga na hiyo fear.
Hata mi niko na hiyo fear. Yeah.
Ehe. Lakini venye amekuwa family man sasa unasikia lazima akuwe ako na team. But yes, bachelor to family man.
Moving from bachelor to
But imagine I thought okay, when I started, when was it? Back in 2020. Ningepata gig yenye hata sijui nini nafaa inahitajika, I go ask someone, cheki. Huyu msee na huyu msee na anahitajika. You do know of any? Yes. Sasa by then sasa ndio mimi nilianzanga ku notice, nikaanzanga kufanya nini ya ku build up team. So hadi sahi I know like I can get a pool of guys who wants to, like sasa sijaiweka pamoja. And gig ikikuja ndio naweza Mose shikilia hiyo. Yes. Unahitaji pesa ngapi? Hiyo. Yeah, tunaendelea hivyo na bei.
Burning bush.
Yes.
That's all.
Splitting waters.
Musa. So, waambie ile itulie tu kidogo mvua bana. Eh? Where you see split.
Can split straight over moods.
Usisplit, there's a water we are going to split after this.
Lakini yenyewe cha ukweli design iko na pesa. Yes.
Kuna do.
Iko na do.
So ni kujipanga.
Ni kujipanga.
Stay tuned. We'll be right back.
Welcome to Halik Garden Gala, which is located in Nairobi along Waiyaki Way, next to Nairobi School, just before the ABC roundabout, where all your plants and garden accessory needs are met. We specialize in landscaping, indoor, outdoor, and ornamental plants, fruit trees, metallic flower baskets, fiber, clay, and plastic pots, garden ornaments and accessories like wind chimes, garden arcs, benches, bird baths, you name it. Just add that unique artistic charm to your garden. So whether you're starting a home garden, greening your office, or even doing it as a hobby, we've got the perfect plant for you to help turn your space into a green haven. We do deliveries countrywide. Visit us today. Let's grow something beautiful.
Design has money. It depends which kind of market you've tapped.
Yes.
Ama field pia.
Yeah, because I've come to realize that unapata saizi most of the big companies, they rarely employ internal graphic designers.
Yes. The subcontract.
Unapata like most of them, they look for agencies to do their work.
Yes.
That's why nasema like for us designers wenye tumekuwa kwa field na tumekuwa na hiyo fear ya like of expanding, I think we need to jump out of the box and start trying to expand, because this is the market unapata like imekuwa tapped with a few agencies na zimekuwa locked in. So unapata like ukiingia hapo hivyo unaingia na fear like, ai, Red Giant ndo wanafanyia wase na mi sina resources. But by the end of the day, the resources are the people you're going to pull. Unakaa chini unapiga hesabu like hii ni job ya mita 2 tunaenda kupatiwa, nikipull a few guys, ni pull Mariga, ni pull Dev, ni pull Sam, ni pull Dev, niambie ni aje, kuna hii gig and this is the amount, and this is the amount you are going to get, and this amount you are going to spend when it comes pengine whatever they want for printing and whatever and whatever. We pull that job, then that's it. Ukianzia hapo, then you're trying to grow it into an agency, because it only takes you to do one job. It only takes you to do one job, then you realize that you can pull something big. So like for us tunakwanga na hiyo limiting factors, we limit ourselves, like this is a very huge job na mi niko tu peke yangu, sasa siwezi ifanya, but what if I can do it? Nikienda hapo hivyo ni pull a string of several guys and we do it and it's successful. So it's all about just growing out of that fear. Like you just try to tell yourself, any big job I can do it.
Yeah.
Yani Mwasa anasema in short, just be a family man.
It's actually the same thing.
Yes.
Most of us tunakanga chini, unapiga hesabu like, what if I set a family now? Sina resources, sina nini. Most of us tunakwanga nayo fear like of starting a family, but by the end of the day, if you sit down and just do your calculation very well, you realize that it's something you can pull off.
Yes.
Anyone can pull it.
Yeah, anyone can pull it off. It's only that you have that fear of going full force and saying like, I can do this.
Yeah. Kuna nini? I think I'm speaking for myself, but mi kwa UI UX sahii nimenotice kuna ka dry spell. Ka gigs.
Iko. Ai, proper.
Iko juu like kitambo people used to approach me like, "Hey, niko na job hapa ina need Design, maybe developers. Hadi juzi nikapigia beshte yangu tu kumchokoza, "Eh, buda, umenyamaza ni nini? Kwani hakuna magig nini?" Akaniambia, "Buda, gig ziko kama wewe ni dev." Kama ni developer.
Lakini wewe ni dev. Lakini wewe ni dev.
Ni dev ya dev.
Oh.
Kama wewe ni dev ya dev. Kama wewe ni dev ya hiyo developer like kuna jobs.
Developer, eh.
Akaniambia, "Manze, sahii design clients wanakaa na madesign zingine ngori ngori, sijui ametoa wapi. Kumbe wameingia Stitch."
Google Stitch.
Wamechapa hiyo stuff, alafu hadi nimeona jana Claude AI wametoa design yao, Claude Design.
Yeah. Cloud design. Yeah.
Hadi jana nini stock za Figma zili dip juu hiyo stuff ni moto mbaya.
Hiyo lazima niende kuangalia saa hii.
Claude ikawa amekujia kila mtu, amekujia designers, amekujia developers.
Lakini though unaona, how can I put it? AI sana sana inakuja mwenye msee unaitumianga, yani how can I describe it? Na wenye mtu anatumianga gari. Yes. Lakini kuna ule msee kama Baba James, Probox yake inambebanga, lakini bado inakonga wheelbarrow yake. Sasa as in unatembea na yes.
Ni ya kazi.
Sasa inakuchapia kazi. Yes.
Of course si ati nini watakuwa irrelevant. Like, lazima kuna mtu anafaa kae kwa desk control hiyo kama hiyo Claude Design, i make sure ina align na design system, brand, una get. But mi nime notice gigs, like gigs tu hizi za gigs za haraka haraka huku nje sahii ni less.
Yeah. As in,
Like most people are feeding their prompts to AI, inawapea sketch, anapelekea developer, anamwambia taka kama hii.
alafu najua pia Stitch bado inatoanga code ya React.
Yeah.
Sasa kama wewe kama uko na ka.
Wazee.
Sasa nilikuja kufind out unaona ka dev. Pia dev, kazi ya dev pia ni haiko watu
Haiko sema.
Ah, we, mi niko na kazi.
wanakula vizuri.
Oh, developers, oh, endelea.
Yes. Watu wanakula vizuri ni watu wa security na data science. Hao ndio tunakula vizuri saa hii. Kwa tech. Kina wengine. But sasa unaona kama sasa kwa development unapata ndio humse amebuy nini imempatia, amepata hadi code lakini hajui venye anaihost. Yes.
Oh, yeah.
Yes.
So lazima atafute ya wenyewe. That makes sense.
Yes. Sasa hapo ndo developer. That's why develop yeah?
Usijali, Claude wana build kitu inakuja kufanya hiyo. Wanaitwa
Anthropic.
Anthropic.
Anthropic Labs. Yeah.
Yes. But si code yao iliibiwa juzi. Sijakaa chini nitafute.
Ah, wajali bado wakomboka.
Ili expose. Inamaanisha unaweza start yako bila kulipia hizo tokens. Kuna yako na inakufanyia na the same thing.
Oh. Bali.
Alafu, I think ilikuwa last week, Claude developed an AI that can work offline and it can think of itself.
Oh, si walikataa kwanza?
And it almost went rogue.
Yes.
Aje.
Huh?
Went wrong aje?
See, it's like it has become human. It can think of itself. It almost
Offline. I need nini?
I read yes.
ilikuwa online, offline, and it was working.
Hey. Let's wait and see. Mi niko too curious kuona tunaenda wapi.
Curious. And niliona, I think sikusoma ya article. Ilibidi wame shut down. No, sikusoma nikuelewa mbona.
I think niliona ka article kama hiyo mahali tu ka title, but sikuwa keen hadi
I think last year ama last year but one, ChatGPT also had the same issue. Then ikabidi wame shut down. Ilikuwa imeanza kwenda rogue.
kwani inakuwa na kiburi ama?
Eh? Ah, sasa unajua inafika, it reaches a time whereby like you've created something powerful that it doesn't need you anymore. It can think of itself because it has collected so many. And then unajua AI, the way it's being built right now, it's being built to become more independent rather than depending on humans.
Yes.
That is what they're trying to do.
Yeah.
The one I say they're trying to create those powerful quantum computers. By the end of the day, that's where we are going. They're going to build something autonomous.
So talking about that, sasa there's this designer.
Not a designer. She's kind of running a whole agency on her own. Na one of the things yenye ilikuwa hapo ilinibamba ni ametengeneza hiyo ecosystem yake ya nini ya AI. Anatumia Claude. Sasa kuna processor, kuna client mmoja anahandlianga social media. Na huyu client anamtexting na ana converse hiyo communication through mail. Sasa akireceive mail, si yeye, nini yake inasoma mail received. Kama ni poster, si ametengenezanga sample of posters na alikuwa ashaifeed.
Ina nini inachukua
Inachukua, inatengeneza based on the nini hiyo, inatuma kwa mail. Sasa haya inamtumia hiyo WhatsApp, ana confirm, anaona iko sawa, anamwambia send na inatuma.
Ana review. Lakini lazima analipia hiyo inaitwanga N8N.
Eh?
N8N Ya
N8N. But sasa hii you don't really need that.
You don't need it.
Ndio ileta
Unafanya nafikiria hiyo idea.
The idea.
Nitengeneze agency.
But it's a good idea.
It worked. Me, yeah, June.
Ndio maana umesema utakuwa free June after June.
Yes. Hata mimi nataka kuitry out, lakini it will, kuna time nilikuwa na try inakula tokens. Yes. Probably I think maybe ni venye nilikuwa na prompt, venye nilikuwa nimetengeneza hiyo ni yangu. Sasa tunatumia kitu kama 1500 within few minutes zimeisha.
So hiyo ni one of the ways designers can make money.
Yes.
Being independent in a way using AI. Lakini hizo vitu zinakuanga okay, sijui they'll get better, but design zao bado sloppy.
Bado.
Naonanga siku hizi kila mtu anatumia AI kudesign, like unaangalia hivi online like in uniform.
Imejaa. Acha hiyo. Juzi kuna designer, I think 2 months ago. But kuna designer alipewa kazi. Anarudisha kazi ya AI. As in, ni kali prompt AI kampatia. Sasa huyu msee anaangalia hii na yenye alikuwa amempatia.
Hajakuwa anafanya this.
Alimwambia tu stop using AI.
Yeah. Juu inamaanisha I can do that.
Yes.
There's a reason why I've hired you.
I've given you to do it.
Like, oh, why would you, a whole designer, do that? Because nikikaa hivi chini, like I can tell you all the kinds of, hata uko umeprompt aje, mimi nitakwambia tu hii ni design ya AI.
Sasa maybe ina depend clients wake ni akina nani. Maybe.
Kama pengine alikuwa amechoka nao client tu.
But money has to be made, bana.
Bana.
Money has to be made.
If it's a shortcut, it's a shortcut.
Yeah.
Si bora pesa imeingia.
Si tunasema designers ways of make money. Money has to be made.
Lakini by the end of the day, sasa even if you have to make money, client alimtumia nini?
Alimtumia poster yenye ilikuwa imetengenezwa before.
Na before.
Yes.
Akamwambia nataka
Akamwambia I improve.
I improved. Yes.
Akafanya nini?
Akafeed.
Akafeed AI. AI naye kuimprove ikamrudishia almost the same thing.
Ilikuwa worse kuliko.
Vitu zilisnap. Naonanga kama kwa Microsoft Word vile ukimove image moja hivi ina snap.
Kila kitu na
Ah, yeah. I wish I could have shown you. You remember ile elections? Ile flyer ile ni ya elections. Sasa kuna competitor wake. Yeye alikuwa ametumia AI. My friend, poster inakaa rainbow bana.
Pengine ni wa rainbow. Kama ni wa rainbow.
Yeye ndo game maamuzi.
Sawa. Kuna events kadhaa. Ya kwanza kuna ingine tuko nayo 28th of April. Tunaenda kuongelea.
Wait, kwanza mimi kwa swali.
Kwanza unajua
28th, wait, 28th, 25th.
Yes. 25th.
Hii episode inatoka lini? Unajua unaweza kuwa una advertise ati hii episode inatoka over.
Inatoka lini?
Ha?
Itatoka, itakuwa imetoka.
Episode ya last week imetoka leo.
Si inatoka Saturday.
Yes.
By next Saturday itakuwa.
Leo ni date.
Itakuwa hapa.
Tarehe itakuwa ni ngapi?
Tarehe itakuwa date 25.
Tarehe itakuwa tarehe ngapi? Friday 24th. Saturday 25th.
Haya ni sawa. Anyway,
But waonyeshe tu venye wanaweza book.
Yes.
Ongelea hizo episode sasa, hizo events zenye zina follow.
Zina follow. Haya, zingine follow sasa ni campus tours, kuna campus tour.
Oh, by the way, hiyo naweza sema leo kuna event.
Itakuwa Zetech. Oh, leo naweza sema, oh, leo kuna event.
Waonyeshe venye wana book ticket.
Oh, kubook ticket, kuna creative, kuna haya, yeah, sawa.
creativeconvo.kdk.co. Eh?
.co.ke.
Ngoja, umesema creativeconvo.co.a dot
Convo.
Utawekewa link hapo hivyo chini.
Yeah, link utaweka hapo chini, lakini Creative Convo. Yes, .kdk.co.ke. Yes. After that tuko na virtual
Next month, mid month.
next, yes. Come tuongelee design. Yes. But mmemiss event ya hii time. Tulikuwa tunaenda kuongelea AI, wenye wase wanatumia AI kwa design kutengeneza pesa mingi. Yes. Alafu huyu ameamua kwa family man. Sasa nashangaa na AI iko. Si umeamua kwa family man, you want to gather team na AI iko.
Lakini sasa unajua one or the other you have I believe in using humans because that's what makes us humans. Whatever we produce, that's what makes us humans. Whatever goes in the market, it must involve a human. Those simple errors and what else? Those imbalances that we have in real world, that's what makes us, that's what connects us with something.
Yeah.
Ukiangalia billboard imeundwa na AI, you're like, kama niliona poster fulani ya Ministry of Health, they had to pull it down. A whole idiot cabinet secretary of health. This is my words, it does not reflect. Msianze kusema, "Oh, these are my words." A whole cabinet secretary wanatumia AI kuunda poster kwenda kulaunch CT scan. A whole cabinet secretary.
What if they are sick? It's the Ministry of Health.
Twende nyumbani. Anyway, mkuje to connect na check it, tukuje to have that conversation on the events. Sawa.
Oh.
Anyway, Dave, uko na nini ya kuambia watu?
Money has to be made anyway. Nimesema gigs zimekauka, but I don't want this to be a manifestation of my life and also watu wengine. And I'm also not speaking about every designers. Kuna designers maybe wanakula vizuri saa hii hapo nje. Gig economy najua is a bit tricky, but we have to find better ways of how to monetize what we do. Let's start looking at passive income, creating assets zenye unaweza create, zenye wase wanakwanga challenged kufanya. Like this, an example I used, hata nilishare hiyo link tutaiweka tena ya color guides.
Ya film.
Like you create something where you charge hata kama ni $5, you see, you don't know how many people can buy. And then from there inakuwa ina create passive income. Mose hapa kuna book, atawaambia mengi maybe leo ama siku ingine about it, but those are some of the ways you need to start looking at how to create passive income. Kushinda una depend on gigs zenye zinakam zinaenda, zinakam zinaenda. Kuna hii nini inaitwanga forest what? Theme forest ama inaitwaje? Ya kuuza ma templates.
Theme Forest.
Yeah.
Yes.
Stay tuned. We'll be right back.
Welcome to Halik Garden Gala, which is located in Nairobi along Waiyaki Way, next to Nairobi School, just before the ABC roundabout, where all your plants and garden accessory needs are met. We specialize in landscaping, indoor, outdoor, and ornamental plants, fruit trees, metallic flower baskets, fiber, clay, and plastic pots, garden ornaments and accessories like wind chimes, garden arcs, benches, bird baths, you name it. Just to add that unique artistic charm to your garden. So whether you're starting a home garden, greening your office, or even doing it as a hobby, we've got the perfect plant for you to help turn your space into a green haven. We do deliveries countrywide. Visit us today. Let's grow something beautiful.
By the way, kuna time pia nilikuwa najaribu kuangalia venye msee anaweza contribute templates kwenda kwa Canva. But it was a long time, niliachia njiani.
I think saa hiyo market imeboom. You should.
Yeah.
Jana nimejaribu nika apply na ngoja nione kama nitapatiwa feedback.
I mean, I think I did it, ilikuwa kitambo, last year. Yeah.
It's another way of, I know mtasema mi nakwanga hater wa Canva, but money has to be made.
Amani.
Mi nakudanganya tu mimi. I'll hate you, I'll tell you you hate Canva, me I'll make money. Yeah. So,
Lakini you hate it. Sawa tu.
but I'm starting to actually like the company. There's another app wamenunua inaitwa Calvary.
Alafu hiyo cloud nasema ilitoka jana, they were collaborating with Canva.
What?
Oh yes.
Guy, alafu Canva Teams ni expensive siku hizi. Guy, Canva Teams is very expensive nowadays. Yes.
So nakutupia hapo nani hadi nini inaitwaje? Hii nini ya Adobe competitor. The free one of
Infinity.
Affinity.
Yeah, Affinity.
Ah, yeah.
But Affinity is 100% free unless you want to use those AI stuff.
Sasa wakikutupia kwa hiyo Teams unapata hadi hiyo na plus AI stuffs included, if I'm not wrong.
Yes.
Then kuna Calvary ni ya kuunda animations. I think they've acquired it fully. Right now, if you can use the account, it's 100% free. I'm trying to see how it works.
Awesome.
Yeah. Sasa, money has to be made.
Yeah, man, money has to be made regardless. Hata sisi tuko na za cabbage hapo mahali.
Lakini ndio America, lakini
Money has to be made.
Inakwanga wapi wewe bo onesha wewe chief. Hey, inakwanga wapi?
anakuanga
Oh, ah?
hapa.
Ah, hapa.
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 Za cabbage.
Mpaka hapa.
Money has to be made.
Mali
Yes, money has to be made. Hey, kwanza saa hii ni soko bana.
Mazee mali tumekalia bwana.
Watu ba hiyo tu cushion peke yake.
Utaamka hapa tuna kazi bro huko nyuma. Anyway, it's been awesome conversation. We have a lot of stuffs. We have merchandises we sell. Links ziko kwa description. You can always visit our shop. We have a KDK community where we're engaging with most of upcoming and seniors. Everyone ako hapo, like we share, people who share common knowledge, common themes, common passion. Alafu tuko na events, a lot of them, we keep promoting them in these episodes, so check out for them as they keep coming. Please make sure you watch this video, like, share, subscribe, and drop a comment utuambie like what are some of the ways you're making money right now. Hata kama unataka ku gatekeep, sema kitu ilisha happen ukakulia ukafunga, watu wengine wa jump on get. And it's been awesome being part of the conversation. And till the next episode, bye.
Close.